Naomba tusimame sasa kwa miguu yetu. Tunao wakati mzuri ambao tunakwenda kumleta mnenaji wetu wa mchana, na niombe sisi sote tumpazie Bwana sauti zetu. Ongeza kelele za shangwe, makofi na vigelegele viongezeke. Karibu sana mtumishi wa Mungu, uweze kuendelea.
Mke wangu aje kwa ajili ya
Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ni mchana wa pekee hapa mbele zako, sisi kuwepo tena katika meza yako kwa ajili ya kula na kunywa. Na katikati yetu amepatikana mtumishi wako Joshua kusema kwa ajili yako wewe mwenyewe, maana Mungu unawatumia watu kusema na watu wako, na Joshua amejitoa na yuko tayari na imejiweka wakfu na watu wako wamemweka wakfu na wewe mwenyewe umemweka wakfu kwa ajili ya kusanyiko hili. Tuko tayari Bwana, sema nasi, mtumie mtumishi wako kunena kwa nguvu kubwa na kwa mafuta mengi ya Roho Mtakatifu, ukipenyeza usikivu ndani ya mioyo yetu na masikio yetu ya rohoni, ikapate kusikia na ikakae na kuzaa na kumea ndani yetu. Bwana, tunajiweka mbele zako na mtumishi wako tukimweka mbele zako, ni kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba na kushukuru, amen.
Amen. Kabla hujakaa, naomba usimame. Tunapokwenda kusoma hili neno ambalo linatoka kwenye kitabu hiki cha Mithali, kwa kumheshimu Mungu tulisome neno hili alafu nitakuruhusu. Mithali 3:9. Utaandika tu, usijali. Mithali 3:9 kama una Biblia yako. Naomba tuliangalie au tulisome andiko hilo. Biblia inasema, nasoma Biblia neno. Biblia inasema, mheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Hebu tuseme wote. Asante, tunaweza kukaa. Naendelea kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu tena na niendelee kumshukuru Mungu kwa ajili ya mkurugenzi pamoja na timu yake, lakini mwangalizi, lakini kanisa kwa ujumla. Kwa kweli walichokifanya ni kitu cha ajabu na kitu kizuri ambacho kwenye makanisa yetu niseme kwamba ni kama kitu kilichokosekana sana. Hii ndio itasababisha uamsho. Kukaa namna hii itasababisha nini wapendwa? Uamsho. Kujifunza, kusikia neno la Mungu ni kitu cha kipekee sana. Kwa hiyo hawa watumishi wa Mungu mimi sijui wamepataje nguvu, fedha na nini, maanake kuandaa kitu kama hiki ni gharama, lakini wanastahili pongezi. Hata kama imewagharimu wanastahili pongezi. Hata kama usipotaka kutoa hizo pongezi, mimi nimezitoa. Maanake kutoa pongezi ni kumshangilia hata Bwana kwa ajili yao. Mimi nimezitoa. Kwa kweli imenifurahisha. Lakini watumishi wa Mungu, niwashukuru sana Mchungaji Erasto na mke wake, Mchungaji Agnes, kwa jinsi ambavyo tulipokutana leo hapa tumekuwa familia moja.
Nitaenda taratibu, sitakuwa na haraka. Na somo langu, kichwa cha habari kinasema kupinga roho ya Farao. Hebu mwambie jirani yako, kupinga roho ya Farao. Utajua kwa nini tunataka kupinga roho ya Farao. Roho ya Farao ilikuwa nyakati zile, lakini mpaka leo inaendelea kwenye maisha yetu ya kiroho. Kwa hiyo lazima hiyo roho, maana ni roho, sio Farao. Ni ile roho ilikuwa ndani ya Farao imeendelea mpaka leo. Uelewe hiyo point. Wakati wa Farao ni roho ilikuwa inatenda kazi. Huwa roho inakufa. Jamani, roho inakufa, inaishi. Kwa hiyo bahati mbaya sana imekuja kuishi mpaka kwenye nyakati hizi tulizo nazo, hiyo roho ya Farao. Ngoja nikwambie kitu fulani ili tuende pamoja, unisikilize kwa makini. Rafiki yangu mmoja walienda kuchukua mwili, maiti, mochwari. Walipoandaliwa kila kitu na nini, wakati wanatoka baada ya maandalizi, mchungaji huyo akawa ni wa mwisho, anakuja na gari yake anatoka. Halo, mnanisikia vizuri? Wakati anatoka akamkuta mlinzi. Sasa wale wengine hawajafanya chochote kwa ule mlinzi, akamkuta mlinzi pale getini. Unajua alifanyaje? Akachukua shilingi 1,000 akampa yule mlinzi, kwa maana ya kumshukuru kwa ulinzi na kuwaonyesha namna ya kutoka yale magari. Wapi jamani? Yaani mtu wapi hapa? Kwa hiyo usiogope kusema mochwari. Kwenye chumba kule cha maiti kule, kwani mtu atakufa ukitaja? Nimesema wapi? Ili uelewe na hautakufa. Sawa eh? Sasa wakati anatoka akampa yule mlinzi shilingi ngapi? Yule mlinzi akamuuliza, nikakuchukulie maji au unataka nini? Akamwambia, hiyo nimekupa. Huyo mlinzi wa mochwari akamwambia, level hizo mimi nishapita. Hawajaelewa. Yaani mtaelewa tu pole pole. Nimesema nitaenda pole pole mkurugenzi mpaka wanielewe. Huyo mlinzi yani wa mochwari, nguo zake zenyewe ina siku kadhaa hazijafuliwa. Unaelewa walinzi waliko hiza kampuni na nini, na kama uko hapo utanisamehe, lakini wakati mwingine nao wanajiweka katika hali fulani ambayo ni ngumu kidogo. Yule mchungaji wakati anatoka na gari yake akaona kwa nini amwache mlinzi hivi hivi, akamtolea 1,000 buku yani, akampa yule mlinzi. Sasa yule mlinzi anamuuliza, baba, nikakuchukulie maji au ni ya nini? Akamwambia, hapana, kanywa chai nimekupa. Akamwambia, chukua tu na wewe kusaidia kwenda safari hizo, level nimesha. Mlinzi wa tuko pamoja wapendwa. Mchungaji akatoka na gari yake, kichwa ina bamba moto, amepaki pale nje. Akafikiria, akarudi, akamwambia, umesemaje? Akamwambia, 1,000 leo inanisaidia mimi nini? Ni kweli na taabu hapa, ni kweli mimi ni mlinzi, lakini cha mwisho wa mwezi wacha tu nikisubiri 1,000 itanisaidia, hata nauli haitoshi kufika nyumbani. Mimi natumia isi mbili, sasa inanisaidia nini? Wewe nenda nayo, na wewe kama itakusaidia nenda nayo. Mchungaji akaingiza mfukoni, akakuta 5,000 ndo akampa, akamwambia at least. Unanielewa eh? Akamwambia at least hii 5,000 nitafanya fair, lakini pia nitapeleka kitu kidogo nyumbani. Akamshukuru mchungaji, akamwambia ubarikiwe mchungaji. Mchungaji akaondoka. Leo yaani unaleta kanisani 1,000 ndio kiwango ulichonacho, hakuna shida. Unaleta lakini unaona kama umemchangia na kumpa Mungu kitu cha thamani mno. Unataka na Mungu akukumbuke. Unataka na Mungu akutendee. Unataka na Mungu ile biashara yako aisimamie katika hali ya uaminifu. Unataka ile kazi upande cheo. Unataka yani wewe uwe wewe, yani Mungu akuhudumie wewe, hatumlipi. Nikueleze kabisa. Yaani kuleta sadaka hapa hatumlipi. Ila lakini unakujaje? Unakujaje? Ulijipangaje?
Kuja hapo umekunja ngumi, una hasira, unakuja nayo 1,000, ndio umeipata kwa jasho, ni pesa halali ya Tanzania, ni pesa ambayo kwenye ufalme ni kitu kikubwa sana hiyo 1,000, lakini hukujipanga. Hiyo roho ya Farao wiki hii, hizi siku mbili hizi, kwa hizi vipindi ambavyo tutapewa, wapendwa, wanafahamu wachungaji hawa, marafiki zetu wa karibu sana, wanatufahamu. Kwa hiyo nitakupa shida. Yaani hatukuwa hivi unavyotuona. Ni mahali tumefika tukaweka maamuzi. Kama huyo mlinzi tu wa moto alivyoweka maamuzi. Kijana mmoja nisikilizeni wapendwa, maanake umekula maharage, yaani hapo utasinzia. Yaani nakueleza kabisa hapa, wewe nisikilize, maanake hutasinzia mpaka kipindi kiishe. Sikiliza nikwambie, kijana mmoja yeye akatafuta namna ya kuwa rafiki na mfalme. Tuko pamoja wapendwa? Anatafuta kuwa nani? Rafiki na mfalme. Mfalme kila akija anakutana na mkutano kama huu anahutubia. Yule kijana anakaa anaangalia, hivi mimi nitakuwaje rafiki na mfalme? Natamani kuwa rafiki na mfalme. Sasa siku moja akafunga shauri, akaamua kuchukua dume la miaka mingapi? 7. Tuko pamoja wapendwa? Akaenda mpaka getini kwa mfalme, akagonga pale, maskari akamwona pale, akamwambia nini? Akamwambia bwana, mimi ni rafiki wa mfalme. Kamwambia rafiki yako yuko pale getini na amekuja na zawadi. Sasa wale walinzi walikwenda akamwambia mfalme, pale getini kuna kijana mmoja yupo tu hivi, mfupi hivi, haeleweki. Amekuja lakini ana dume moja kubwa limenona. Anasema ni rafiki yake, leo amekuletea mboga. Dume la ng'ombe. Tuko pamoja wapendwa? Asante mchungaji. Dume la akaenda, ana miaka 7 huyo, kwa hiyo ametunzwa, yuko ameiva. Tuko pamoja wapendwa? Mfalme kule akasema amekuja na nini? Na dume la ng'ombe. Akasema mwambie ingie. Alipoingia na dume lake la ng'ombe amelishika kama hivyo, ameingia huko ndani. Akaenda kukaa na mfalme. Mfalme alipoona akamwambia nini kijana? Akamwambia mimi ni raia wako, mimi ni mwananchi wako. Nilikuwa natafuta fursa ya kuja kukusalimia tu. Mimi nakupendaga tu. Tuko pamoja wapendwa? Na hii akamwambia hii ni zawadi yako, nimekuletea chakula. Mfalme akasema wahudumu, mhudumeni huyu, chai nini kila kitu pale. Sasa mwisho wanaagana. Akamwambia mfalme, sikiliza, siku ukiwa kwenye mkutano wa hadhara pale nje, mimi nitakuja nije tu nikusalimie. Kwa hiyo wale walinzi wako waambie kabisa waniruhusu tu mimi nije nikusalimie. Ikafika siku nyingine na nini, kapita siku, ule kijana mkutano kaandaliwa, mfalme yuko pale, amekaa kwenye viti vyake pale, anazungukwa na maaskari. Sikiliza nikwambie mpendwa, yule kijana akapenyeza akaenda, maskari wakamzuia. Yule mfalme kule akasema, mwambieni aje. Maana si walishaagana. Hivi umeshampelekea chakula, nani atakataa? Na dume limebaki. Tuko pamoja wapendwa? Na dume limefanyaje? Siku ile. Kwa hiyo amekula na watu wake. Kwa hiyo lazima tu amruhusu yule kijana afanyeje? Amwendee mfalme. Alipofika akamnong'oneza mfalme, nimekuja yule rafiki yako. Akamwambia yeye ndio nimekuona. Ni nini? Akamwambia mimi nakupendaga tu. Afa akamshika mfalme mabega, akamshika mabega namna hii. Mfalme akanyanyua mguu akacheka. Sasa watu raia wanaangalia. Lakini akamwambia kaa. Mkutano umeisha. Aliposhuka yule kijana sasa, watu wakamwendea. Hivi wewe umejuaje na mfalme? Unajua nani na mfalme wewe? Mpaka mfalme amenyanyua mguu anacheka. Umemshika mabega. Mfalme akikuona anafurahi. Sasa bwana, wewe nitafutie kazi kwa mfalme. Maana inaonekana una ukaribu. Halo? Kwa kuwa una ukaribu na mfalme nitafutie nini? Akamwambia kazi kweli utapata. Lakini masharti ni haya. Unatakiwa ulete dume za ng'ombe 10. Yaani tu wewe lete hapa, mimi kijana wako huyu, kazi kwa mfalme hakuna shida. Sasa kwa sababu yule kijana amehangaika, wazazi wake wamehangaika na mifugo wanayo, wakapeleka dume 10 kwa yule kijana. Pa kijana akakata 5, pa akaswaga, akachagua wale wanono, akaswaga kwa mfalme. Fika Getini pale akamwambia, mwambie mfalme nimekuja leo kumsalimia na zawadi zake. Kwa kuwa leo walinzi wameshamzoea na mifugo yake wakaingia nayo dume tano. Mfalme kule akanyanyuka. Vipi leo? Akamwambia ilikuwa moja, leo wakacheka, wakafurahi, wakanywa chai. Akamwambia mfalme, lakini sikiliza, huyu jamaa ambaye amenisaidia kuswaga ana shida bwana, anahitaji kazi huku ndani. Akamwambia kazi, wewe nani fulani kwa wewe? Huyu kijana apewe kazi mara moja. Unanielewa kweli? Yaani akambakiza kijana wa ule baba Ikulu. Yeye akarudi zake anapiga mluzi, vipi? Kijana ameshakaa kazini, kuna tatizo? Akamwambia kuna tatizo. Unanielewa? Nini? Ni ile hali ya kujitoa kwa gharama na kuonyesha namna inavyopasha kukaa na watu wakubwa. Huwezi kukaa na watu wakubwa wewe mikono yako imerudi nyuma. Leo unaenda kumnong'eneza Mungu, unataka kumpiga na Mungu mabega. Mabega. Mungu, kumbuka na hitaji langu, nataka kuolewa. Ile miaka imeenda, kumbuka ile kazi. Unampiga mabega. Halafu pale nje hamna kitu. Pale nje ndio imekuja hiyo sasa 500 yenyewe iliyofundwa fundwa, 500 yenyewe imesemewa. Hii ningenunua hata chumvi. Yaani umefanya vituko. Alafu mfalme Mungu wetu ambaye ndio mkuu, yeye afurahi. Yeye afanye kitu kwa sababu yako kwa gharama hiyo. Wakati Yesu Kristo gharama iliyotoka pale msalabani, yaani ukipewa gharama yake ya ukombozi aliyotupa sisi. Nataka uelewe kwa makini. Kuomba ni jambo moja. Nikueleze kabisa. Kuomba, omba, lia, vuruga. Tena watu wengine wanaomba kwa machungu walionayo, si kwa sababu ya upendo wake na Mungu. Nikwambie leo. Nakwambia kwa sababu tumefanyaga na sisi tukaigiza. Mimi mke wangu hapa ni shahidi. Tumekaa miaka 15 ndani ya kanisa letu Betheli pale. Miaka 15. Mke wangu anavaa inaitwa nini zile? Ego ego. Ndio anakwenda nao kanisani, amefunga kakikoi hapa. Miaka 15 ndani ya wokovu, nimeokoka. Tunang'ang'ana, hakuna matokeo. Tunaenda hivi, kurudi jirani yetu pale ni Muislamu. Yaani tunaenda kuomba unga kwake. Atusaidie tule ugali jioni. Hatuko serious wapendwa. Na huyu Mungu nakwambia. Tuko pamoja wapendwa. Tuwe makini. Huko tulimepita. Hizo tumezifanya. Hizo unazozifanya leo. Hiyo maigizo. Yaani tuulize sisi. Tumeigiza wapi rafiki? Lakini matokeo hamna. Kulala kanisani mikesha na kujigaragaza kila mhubiri akija hakuna ambaye anaacha kutuombea. Miaka 15 wewe si hujawahi kwenda kwa hao watu. Yaani kila ikatokea semina mchungaji. Yaani wewe unataka kuombewa. Na sisi ndio wa kwanza tunakuja foreign. Tunaungana pale. Unanielewa mpendwa? Tunakaa hapo. Tunasikilizia maombi. Yaani mtu kule, yaani wapendwa, maigizo. Wapendwa, tafuta urafiki na Mungu. Kabla hujamheshimu Mungu na mali zako, kabla hujafanya, tafuta urafiki, tafuta mahusiano ya karibu na Mungu. Nimekupa mifano hii ya huyu kijana kwa sababu ametafuta kwa gharama kuwa karibu na mfalme. Kwa gharama. Hajamuonga. Ameandaa mazingira. Leo kule kwenye hicho kijiji wakawa wanamuona ndio yeye akupelekewa mambo fulani ili ifike kwa haraka kwa mfalme. Lakini kwa nini? Ilimgharimu ya kutoa dume wake ule wa kwanza kwenda kwa mfalme bila kutumwa na mtu. Ilimgharimu. Lakini leo ndani ya nyumba ya Mungu, ndani ya maisha yetu ya Ukristo, tena tumekuwa na michanganyiko ambayo haieleweki. Hatuna Halo? Mheshimu Bwana na nini? Na mali zako. Huwezi kumheshimu kama upendi, kama hujatafuta mahusiano, kama haijakugharimu, kama hujaweka misimamo, huwezi kumheshimu. Miaka 15 tukawa tunaenda tu kanisani, tunarudi, tunaimba kwa machozi, tunarudi, tunafanya nikamwambia mke wangu tuchague, aidha turudi duniani ama twende kwa Kristo tufe. Mambo mawili tu. Haiwezekani. Eti tunakuja kanisani tunalisikia neno, tunaingia kwenye semina kama hivi, tunawashwa moto vibaya hivi. Na wewe ambaye ni mtu wa miemko, acha miemko, elewa tunachofundisha. Sio miemko leo, unatoka hapa tumeshakula, kesho umepoa. Roho Mtakatifu akusaidie mpendwa. Roho atuwezeshaye ambaye ni Roho Mtakatifu ambaye ameachwa hapa kwa ajili yetu, atusaidie wapendwa. Hizi ni nyakati za kubadilika. Kama tunataka uamsho, tunataka mabadiliko, tunataka kubarikiwa, tunataka kumheshimu Mungu, tunataka kukutana naye, tunataka kuingia heaven. Kuingia heaven hivi hivi mpendwa, ina gharama. Hello? Tuko pamoja wapendwa? Sasa wakati tunaendelea, nikupeleke sasa kwamba kwa ufupi tu jinsi ambavyo mheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Neno kumheshimu Mungu kwa mali zako, hivi unapata tafsiri gani? Kabla sijaendelea, kumheshimu Mungu kwa mali zako, kwa malimbuko yako, kwa sadaka zako, kwa kile ambacho Mungu amekubariki nacho, unapata picha gani? Heshima ya Mungu kwa, yani mali zako ndo inampa Mungu shikamoo baba asubuhi ya leo. Heshima. Anaposema mheshimu Bwana kwa mali zako, yani hizo mali ndo zinamsalimia Mungu kwanza. Unajua kwa nini? Halo? Mahali moyo wa yule dada ulipo, unamwona yule dada pale? Ndio hazina yake. Sasa Mungu akienda kutembelea moyo, anakutana na mahali mali zako zilipo. Yaani mali sio lazima magari, sio lazima nyumba, sio yani hata hiyo shilingi 200 inakuwepo hapo kwenye hiyo hazina. Tuko pamoja wapendwa? Mheshimu Bwana na nini? Na mali zako. Lakini leo unataka kumheshimu Bwana kwa midomo, kwa maombi ambayo ni jambo sahihi. Yaani sipingani na hayo. Maombi ni ya muhimu na ni ya msingi, lakini unaombea nini? Kati ya mambo unaoombea mojawapo ni hilo kwamba Bwana akupe vitu ili mheshimu navyo. Lipo hilo. Je, Bwana mimi nitafanya nini kwenye ufalme wako? Lipo hilo. Je, Bwana unapoendelea kunibariki mimi unanihitaji niwe kwenye nafasi ipi katika ufalme? Lipo hilo. Achana na mahitaji yako. Wapendwa, leo tumekuwa tunaombea mahitaji yetu, yani tuna ugonjwa, sijui tuna hiki, sijui watoto. Yani Mungu hatashughulika kama unataka kubeba mahitaji yako. Leo nikwambie, tumefanyaga hizo. Baba, katika jina la Yesu, mtoto wangu amerudishwa ada. Bwana kutana naye. Yani anakusikia vizuri. Anakusikia vizuri, lakini sikiliza, ashughuliki na hiyo. Yeye anashughulika na yule mtu anayesema, Baba, kwa jina la Yesu, nimeona upungufu kwenye ufalme wako. Pale kanisani kuna kitu hiki hakuna. Ceiling hapa haijakamilika. Bwana nisaidie. Niwe ni mmoja wa kukamilisha hii ceiling. Yaani Mungu akasikia anakuona moyo wa namna hiyo, anaenda kushughulika na ada. Yaani wakati wanatafuta hela ya ceiling, yeye anashughulika na ada. Yaani mnanielewa tu. Huko nyuma hawajasema amina, hapa mbele wanasema amina. Basi nitie moyo. Unanielewa wapendwa? Yaani uwe mtu wa kubadilika. Yaani Mungu anatafuta jeshi. Unajua, ngoja nikwambie. Nisikilize hii. Hivi mama mchungaji wangu Agnes, hivi Mungu ana benki hapa Tanzania inaitwa nini?
Mungu ana benki inaitwa nini? Nisikilize swali lako kwa makini. Hivi Mungu ana benki hapa Tanzania inaitwaje? Jamani, si mseme, kwani si mnazifahamu? Eti baba katibu wetu mzuri wa sehemu yetu nzuri safi. Mungu huyu tunayemhubiri hapa Tanzania, wacha mambo ya ng'ambo, hapa Tanzania nao benki. Nimeuliza inaitwaje? Umejibu kwa hekima. Sikiliza mpendwa, NMB unazoziona, CRB, CRDB, sijui Azania benki, taja benki zote zilizoko hapa Tanzania na zingine Exim za mpaka nchi za nje, wapi, Standard Chartered. Hizo benki ni waanzilishi wake ni watu wa hapa wapi duniani. Halo? Yaani benki ya Mungu, mkurugenzi ni Joshua na mkurugenzi. Maana sitaki kutaja wewe. Yaani nikwambie mpendwa, mkurugenzi hapa na Joshua ni mimi. Sisi ndio benka wa Mungu. Yaani Mungu anamtafuta muamini kwa lugha fupi. Anamtafuta mshirika mwaminifu. Anamtafuta Mkristo ambaye amejidhabihu kwake ili afanye benka kwake. Yaani kwa lugha nyingine, Mungu apitishe fedha kwa huyu. Unasema? Yaani mimi aliyeokolewa na damu ya Yesu Kristo ndiyo benki ya Mungu hapa wapi? Yaani Mungu akitaka kupitisha pesa anapitisha kwangu. Yaani mwambie jirani yangu kwa huyu, yaani usimwambie jirani yangu, yaani nyoosha mkono kwangu. Yaani wewe jirani yako huyo kama akikaa katika hizi kanuni za kimungu za Ukristo wa kweli, Mungu huwa anamtumia kupitisha kile kitu cha kimbinguni kifanye kazi duniani. Ngoja nikupe mfano. Mimi na mke wangu tunapozunguka Tanzania hii sasa, tumeshanunua viwanja vya umisheni, tumejenga makanisa. Baada tu ya kutoka katika ile hali ya miaka 15 ya mateso, tukamwambia Mungu, ukinipitishia fedha mimi nikawa benki yako, moja, nitafanya kazi yako ya umisheni, nitafanya kazi yako ya uinjilisti, nitafanya kazi yako ya mafungu ya 10, kwamba hiyo ni haki ya kutoa kwenye madhabahu. Nitatoa sadaka zangu, nitatoa shukurani zangu, nitatoa malimbuko yangu. Sasa Mungu aliposikia maombi yangu yamebadilika hivyo, akanifanya mimi kuwa benki wake. Unaendelea kunielewa sasa? Ili nifanye nini? Anataraji, sijataja ada ya watoto. Hawajanielewa hapo. Umesikia nimesemaje? Mungu ukiruhusu kupitisha pesa kwangu, nitafanya habari ya umisheni, nitafanya uinjilisti, nitaangalia ndani ya nyumba ya Mungu kuna mapungufu gani, nitafanya hiki na kile. Sasa maombi yangu hayo Mungu akayapiga muhuri, akazungumza na malaika, sijui na Gabrieli, sijui na nani. Sasa huyu ndugu awe ndio benki, tuone kwamba tupitishe fedha kwake, haya aliyoyasema akayafanye, ufalme wa Mungu ujengwe. Lakini leo akipitisha pesa kwako kama hakuna hizi ahadi, hivi inatokea nini? Tuzungumzie leo ukweli wa mama, kama umenielewa. Hivi kama hakuna hizi ahadi inatokea nini? Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Hebu mguse jirani yako mwambie inatokea nini? Kwanza utakimbiza kwenye ada, pili utapeleka kwenye nyumba. Unataka kuwa na kagari kadogo kale ka Corolla, ka ST, Wapendwa, natamani mimi ni mtu anayepinga roho ya umaskini, roho ya kuombaomba, roho ya mahitaji. Leo tunashindwa kuendesha mambo, tunashindwa kushuhudia watu. Tangu umeokoka wewe, mtu akija nyumbani kwako, akikaa kwenye kochi yako, unamwambia kaa pole pole, hizo chaga, jamani, hizo chaga itakuja. Huko hapo. Yaani yule jirani anaona mpaka sasa hujabadilika, tangu umeokoka huko vile vile, maisha ni yale yale. Hivi nini tamvuta kuja kwa Kristo? Tunapata ugumu. Mama alizungumza kitu fulani, akasema tunapata ugumu leo wa kushuhudia. Lakini unajua nini? Mungu yuko pale pale. Yeye ni jana, leo na hata milele. Hajawahi kubadilika. Huyu Mungu tunayemwabudu hajawahi kubadilika. Sifa ya Mungu moja, yuko kila mahali. Ya pili ni ipi? Hajawahi kuwa mwongo. Yaani sifa ya pekee ya kimungu, hajawahi kuwa mwongo. Hajawahi kudanganya kama Joshua. Unapokea simu, niko Tabora, kumbe uko Mwanza. Hajawahi. Yaani Mungu hajawahi kupokea simu yako akakwambia, akasema uongo, akatengeneza lugha kama sisi. Halo. Natamani tufike mahali tuwe na hasira kama umeokoka na kama umejazwa nguvu za Mungu, uwe na hasira ya ufalme kwamba hali hii sio hali yetu, ni Ibilisi ametuibia. Ni Ibilisi hataki sisi tubadilike. Wokovu ni mabadiliko, wokovu ni kuhamishwa, wokovu ni kugeuzwa. Hautabaki vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi hata kama umeenda na umri wa kiasi gani. Kwa Mungu haijalishi. Ingekuwa ndio hivyo hata Sara asingepata mtoto. Tunaweza leo tukasema ingekuwa ndio hivyo asingepata hiyo kampuni. Tungesema pia asingepata hiyo kufungua mradi wa nguruwe au kuku. Tungesema hivi. Lakini haijalishi umri, eti umri umeenda uwe wapi? Asante, amejibu ni namba tu. Katika wokovu hakuna kuzeeka. Akili yako inakuwa active. Yaani akili yako ukishaanza kuona kwamba mpaka unakuwa na kumbukumbu za kusahau, kuna tatizo. Nakwambia kabisa. Kuna vitu unavibeba ambavyo sio. Na leo tunaing'oa hiyo roho ya Farao. Maana unabeba vitu vya Farao ambavyo si vya kwako. Nimeendelea kukuwekea msingi, nikirudi kwenye neno langu namaliza. Kwa hiyo nifuatilie, nitakupa na vitu vya kuandika, wala usiwe na wasiwasi. Lakini nakujengea msingi ujitambue katika haya ninayozungumza, wewe uko kwenye position ipi? Sasa wapendwa, tulipoanza kujenga, kununua kiwanja, tukajenga kanisa la kwanza. Tukaona mbona inawezekana kanisa lingine, kanisa lingine. Yaani wapendwa, imekuwa ni maisha, yaani imekuwa ni tabia. Pesa tunapata wapi? Kumbe Mungu Bwana alikuwa anatafuta benka. Kwa hiyo unashangaa mlango huu umefunguka ule, ili tu nitimize yale makusudi ya Mungu kwanza. Tunapozungumza hivi na mke wangu hajawahi kujenga nyumba ya kuishi. Uelewe kwa kweli sasa. Nakueleza. Watu kule kwenye kanisa letu, mama anajua kanisa letu lilivyo kubwa. Sisi washirika kule ni 2000 na 2000 plus. Ukikuta magari mpaka watoto na magari. Yaani mtoto wa mshirika, yaani mama ana gari, mtoto wa mshirika na gari, baba anakuja na gari. Yaani sasa tunaweka na parking. Yaani uelewe. Lakini hiyo sio shida, wala sikutishi nayo na kuonyesha jinsi wanavyobarikiwa. Maana na wao kuna kitu wanakifanya cha ufalme. Yaani uelewe. Ila nataka kuonyesha hivi. Pale kanisani kulikuwa na magari haya. Moja pickup ya askofu na nyingine ilikuwa inaandika na wa jeshi. Gari ya jeshi ilikuwa inakuja pale ndio inabaki na pickup ya mchungaji. Leo nimekutajia ina watu wangapi? Wana magari. Wewe ndio katika watu 2000. Magari mangapi yanabaki pale? Lakini nini? Wameamua kuwa benka wa Mungu. Na sisi tukaamua, tukaona hapana, kumbe siri ndio hii. Hamna mtu kufa hapa, hamna kuondoka kwenye wokovu, Chemba pale na Likondoa kijijini, sehemu moja inaitwa Kingale, kanisa limejengwa pale na kanisa letu la Betheli. Tukaenda kufungua, nimeenda pale, nimepaki na gari yangu hii, watu injili, yaani watu ikabidi wajae kwenye mkutano wa injili. Kwanza nilikuwa nasema kiongozi gani huyu amekuja? Yaani wakaja kwenye injili. Kama wote tungekuwa na usafiri tunaenda kwenye mkutano tunavamia mahali, wewe unafikiri nini ingetokea? Mapinduzi. Yaani uelewe kwa nini tunataka kuokemea hiyo hali inayotufunga. Hatuwezi eti unamaliza maombi umelia, unapata na mani mkurugenzi, sina hata nauli ya kwenda nyumbani. Huku huyu Mungu umemlilia, kwani asikupe hiyo hela? Kwani asilete njia nyingine hata bila wewe kuomba? Imani gani hiyo? Tunataka kukataa hiyo hali ndani ya nyumba ya Mungu. Wale wa nje wakija tunawasaidia. Tunawapa nguo, tunawapa vyakula, tunawapa na pesa. Maanake sisi ndio matajiri. Ufalme wa Mungu ndio tajiri. Lakini sio watu wa ndani. Sisi watu wa ndani tumsikie Bwana, tumheshimu na mali zetu. Tuko pamoja mpendwa? Neno kumheshimu Mungu kwa mali zako. Umewahi kutafakari hiyo kitu? Wakati unaandaa sadaka yako nyumbani. Mimi sadaka mpendwa naandaga nyumbani. Sadaka naanza kuandaa Jumatatu. Nitakufundisha kesho. Jumatatu naanza kuandaa sadaka Jumapili. Naandaaje? Tukienda na mke wangu kunywa chai. Sasa hivi Mungu ametuinua chai, mara nyingine tunaenda kunywa hotelini. Sasa tuko wawili tu. Kijana wetu wa kwanza ana miaka 34. 34. Kwa hiyo ameoa na yuko na mke na watoto. Wa pili ana miaka 30. Wa kwanza ana miaka 35, wa pili ana miaka 35. Huyu wa pili ana miaka 30, ndio anaenda kuoa mwaka huu. Kwa hiyo wote wako kwenye shughuli zao. Kwa hiyo mimi na mke wangu tuko hapo, yaani hapo funguo uko kwenye gari wa nyumba tunaoishi. Tuko pamoja wapendwa. Sasa tukienda kunywa chai leo tunasema tulikuwa tunywe vikombe viwili. Kikombe kimoja tunachokunywa kwa sasa hivi lakini shilingi 1000 hizi. Kikombe hiki Arusha, lakini sio huku. Huku tunakunywa chai 2000, 2500, si ndio? Yaani iko hivyo. Arusha kidogo yaani hoteli zao na nini. Kwa hiyo sio kwamba nataka, yaani sizungumzi hiki kwamba natafuta sifa. Nataka, nimeshamwambia Mungu, mimi shuhuda zangu nikitoa nimemsihi Mungu kwamba sijivuni, nataka kwanza ujue ngazi niliyopo na huku nilikotoka ilikuwa ndio huko changanyikeni, unapiga hatua. Ila sasa hivi tunakunywa chai 5000. Lakini point yangu ni hii. Badala ya kunywa vikombe vinne tunakunywa vingapi? Mama kimoja na mimi. Hizi hela zingine Jumatatu tunaweka kwenye bahasha. Hapo kwenye gari bahasha zetu ziko hapo, ya fungu la kumi ipo ya sadaka. Kile kikombe kimoja 5000 mama, 5000 tunaweka kwenye bahasha. Jumanne asubuhi kumekucha, naenda petrol station na gari na 50,000 ya kuweka mafuta, naweka 45. 5,000 naweka kwenye bahasha. Nimeweka mafuta 45,000. Napunguza ruti, napunguza mzunguko, napaki gari pale, nazunguka kwa miguu. Kwa nini? Nimeandaa sadaka yangu ili Jumapili. Na ujue wakati naandaa hiyo sadaka ya Jumatatu tayari na ushirika na Mungu. Maana kitendo cha kuandaa sadaka ni ushirika na huyo unayemwandalia sadaka. Jumanne unakuwa na ushirika na Mungu. Umemaliza maombi yako alfajiri, mchana kutwa unazunguka. Leo mchana tunasema mchana huu leo tule tu mboga mboga na kaugali kadogo hapo. Wala tusihangaike na mambo ya nyama. Kile kibala kingine unaweka kwenye bahasha. Jumatano ni kadhalika, Alhamisi. Ikifika Jumamosi mpendwa, tukimimina ile bahasha. Unafikiri Jumapili tunaenda shilingi ngapi? Wewe bugizo vitumbua tu. Kula. Nenda kwa mkurugenzi, wao wale, hakuna shida, wewe kula hizo vitumbua. Tano, kuna watu wanakula vitumbua vingapi? Kwani ukipunguza viwili ule vitatu, alafu uweke kwenye bahasha ile viwili leo. Kesho unasema leo nasakafia chai ya asubuhi sini na ile ya mayai au ya chochote kile naweka kwenye bahasha. Wewe unafikiri Jumapili utakuwa mtu wa kawaida? Hivi huo ushirika na Mungu anyamazaje tu? Tujiulize. Kwa hiyo ushirika na Mungu wiki nzima anyamaze tu? Sio Wote tunamsoma. Eti Mungu hajawahi kuwa dhalimu, hajawahi kweli, na hajawahi kuwa muongo, na hajawahi kuwa na dharau. Anamheshimu anayemheshimu. Mheshimu Bwana kwa ujue huko likopatia ile kazi inaheshimiwa na nani? Mifugo inaheshimiwa na nani? Hilo shamba ambalo watu wengine wamelaaniwa kwalo inaheshimiwa na nani? Hautakuwa wa kawaida. Kwa nini hizo kuku zinakufa na kideri? Ulizonazo hizo mbili tu. Zinakuja, yaani kideri lazima ije kwako. Heshima ya Mungu iko wapi wapendwa? Nisiwapeleke sana, tutaongea. Ila sasa kumheshimu Bwana na mali zako ni kumwambia Mungu, sikiliza nikwambie, ni kumwambia Mungu niko duniani na umenibariki. Niko duniani na kuna vitu umeachilia. Mungu hata kudai kitu ambacho hajakupa. Unajua shida moja wewe mama hapo. Si unaniangalia mama, Bwana asifiwe. Funga mama basi kitenge bana. Bwana asifiwe mama. Mama hujasikia. Asikie. Mama, Bwana asifiwe. Sema basi kwa sauti. Amen. Asante. Unajua kwa nini wapendwa? Mungu hawezi kukudai chochote ambacho hajafanyaje? Nani Musa aliulizwa na nini? Aliulizwa? Akasemaje? Hana chochote. Ile fimbo ikatumika kuleta nini? Haya. Sikiliza. Kutoka 8:2. Kupinga roho ya Farao. Kutoka 8:2. Umeandika? Nimekwambia kuna vitu nitakupa tu andike, wakati na summarize somo langu utaelewa vizuri. Kutoka 8:2 anasema, nasoma Biblia nini? Ya neno. Kama ukikataa kuwaruhusu kuondoka, basi nitaipiga nchi yako yote kwa kuwaletea vyura. Anaambiwa nani? Pale anaambiwa nani haya maneno? Nataka kule nyuma jamani. Anaambiwa Farao. Kama anasema kama ukikataa kuwaruhusu kuondoka, basi nitaipiga nchi yako yote kwa kuwaletea nini? Unajua wapendwa, wewe tusome tu. Yaani Mungu ametupa kutoa macho na kusoma tu. Maana kule chumbani, yani vyura wamejaa. Unaruka sebuleni, unakanyaga, unaruka unatoka nje. Nchi nzima. Hivi tukimwomba Bwana kwa siku moja tu alete, kesho aondoe, inawezekana? Sasa tufanye ili somo liingie kwenye matendo. Lakini bado Bwana akawa na moyo mgumu. Yaani akamwambia wewe vyura vikija tu hapo, kesho sadaka zote zinakuja na zingine ambazo ulikuwa umeficha. Hawajaelewa. Yaani hamjaelewa. Yaani vyura vikitumwa hapo nyumbani, alafu tuambiwa tatizo ni sadaka tu zifike kwenye madhabahu ya baba hapa kwa mchungaji Peter. Yaani zitakumbuka saa 11. Si unajua watu wanataka kung'olewaga jino. Yaani kuna rafiki yangu mmoja alikuwa na tatizo la jino. Sasa usiku wa kulala, kwa hiyo hawezi kuongea, mate yamejaa mdomoni. Sasa alichofanya saa 11 ile kuna kucha kucha, akaenda pale Kaloleni pale. Sasa pale Kaloleni mlango uko wazi. Akakuta kuna mwingine kumbe alishawahi. Kwa hiyo alichofanya aliongea naye, alifanya tu mkono hivi, akaingia kwenye chumba cha daktari, akaenda kwenye kile kiti ambacho kiko pembeni kwa daktari. Yaani daktari kuja saa 2 ujue. Yaani hawajaelewa. Ujue daktari kuja saa 2, saa 11 jamani yuko na mdomo. Nini? Jino. Unajua wewe unakuelezea kitu ambacho hujawahi kupata. Haina shida. Lakini kuna jirani yako atakuwa amekuhadithia, sawa? Fikiria. Kwa hiyo vyura vikijaa hapo ndani, vikajaa kitandani, chini ya uvungu, kwenye sufuria ndio usiseme. Maana Haikuwa kawaida mpaka Herode na huyu Farao akawaita akamwambia njooni. Sasa wewe ambaye unasubiri mapigo, unasubiri mapigo ndiyo umheshimu Mungu kwa mali zako, mpendwa, utafika mbali. Unasubiri ugonjwa. Kuna baba mmoja alilazwa hospitali, alikuwa na tatizo sijui la kansa sijui nini. Sasa alikuwa atoi mafungu ya kumi, alikuwa atoi nini? Ghafla amelazwa tu, akaita, jamani, nimesikia kule kanisani kuna huduma ya watoto, sio inahitajika kushinda milioni hii hapa. Yuko wapi? Na yuko wapi? Kitandani. Ndio maana nakwambia, elewa leo, sikia hii sauti ya neno la nani? Ikubadilishe, usije ukasubiri mapigo ndipo ukaje kumtolea Mungu, utakuwa umechelewa. Hakukutishi. Yaani Mungu anakuwa hayupo miongoni mwa watu ambao hawamheshimu kwa mali zao. Na wakati yeye ndiye aliyekupa nguvu, afya, vitu unavyomiliki, macho na nini. Wewe nani amekupa? Mungu. Alafu leo anakuambia niheshimu, wala sio kwa vingi, kwa hicho hicho ulicho nacho, nami nitakuongeza, nami nitakufanya benka wa mbinguni, kwamba duniani kuna watu nitapitisha pesa kwao. Anataka tu hivyo, anataka kuona nini? Uaminifu. Alafu leo Joshua anakataa mapigo. Ndio maana nasema tusome tu. Kwa nini? Ngoja nikueleze tu, yaani unielewe vizuri. Wewe leo kuna wengine hapa sio kanisa hili lakini hapa nani Mwanza. Mama aliolewa akiwa na mtoto. Leo binti yake tena anaolewa na yeye akiwa na mtoto. Unafikiri nini? Haujaelewa? Nataka nijue kama upendo umeelewa. Yaani binti yako tena ameruka dirisha, amekutana na mwanaume amepata mimba, anakuja kuolewa, kama amepata bahati ya kuolewa akiwa tayari na mtoto mwingine wa sio ule baba anayemuoa. Ni laana fulani zinazoenda kwa cheni fulani. Kwa nini? Kutokusikia sauti ya Mungu, kutokusikia neno la Mungu na kumheshimu Mungu kwa kile anachokisema. Mapigo. Usifikiri vyura, yaani vitaleta leo vyura kama unavyofikiri. Vinakuja kwa namna nyingine katika nyumba zetu. Alafu tunaweza kumlaumu Mungu. Oh, lile kanisa limepoa. Umepoa wewe. Nikueleze ukweli leo. Mimi ndio nilikuwa ni miaka 15 ile, mimi ndio nilikuwa nimepoa. Pale kanisani tuna miaka 35. Hapo kanisani tulipo. Mimi na mke wangu tuna miaka 35. Sasa miaka 15 tumechezea. Hatukuwa, yaani tumekuja kubarikiwa hivi karibuni mpendwa. Yaani hizi baraka unasema ni za karibuni juzi. Katika miaka 35 ambayo tumekuwepo kwenye ile kanisa. Na hatujawahi kwenda kwa mchungaji yote atuwekee mikono zaidi ya baba yetu Askofu Mchungaji Orososa. Nini? Baada ya kujitambua, baada ya kubadilika. Yaani watumishi wana mafuta kwa ajili ya watu maelfu kuachilia baraka. Leo nikwambie. Lakini hizo dharau tulizozionyesha kwa watumishi wa Mungu hawa ndio imetupelekea leo hizi shida ziendelee. Hakuna mtu atakayetatua shida yako isipokuwa ni hao kwa mafuta. Mimi ni shahidi. Kwa sababu nimekaa pale baada ya kujitambua mimi kwamba njia hii inayoelekea, maombi haya ninayoyafanya, mpango huu sio Mungu, sio namna ya kubarikiwa kwangu. Nikabadilisha mwenyewe. Nikaweka maamuzi mwenyewe. Nikaanza kuona dalili. Tulifika mahali baba mchungaji tukatengeneza kile kitu inaitwa kibubu. Sasa tulipoanza kugundua kumbe kwanza tulikuwa waizi wa fungu la kumi wazuri. Yaani wewe hujawahi kuiba. Yaani hujawahi hata kumkaba Mungu. Tuulize sisi. Yaani ndio nikueleze wewe umezaliwa kwenye Ukristo, unaelewa, umelelewa. Sasa tuulize, yaani ilikuwa kupeleka fungu la kumi, yaani tunaona shida. Alafu tukiweka kidogo mtoto akiugua, ghafla tumechukua ile hela tumeweka kununua dawa. Yaani huku tunachanganyikiwa, tujapeleka fungu la kumi. Mtoto tumemlia dawa, mtoto mwenyewe hajapona. Halo? Tukatengeneza kile kinaitwa kibubu.
Tukaenda kwa fundi wao wa kutumia wa chuma, tukasiriba, tukaweka katundu. Kwa hiyo fungu la kumi tunatumbukiza pale pale, tunatumbukiza. Kwa hiyo sasa hata akija sijui baba ana shida gani, huwezi kutoa. Mpaka Jumamosi tukakata na moto, tuna grena. Tunaambia jamaa kata pole pole, ni pesa ya Mungu iko ndani. Tunamimina ndio tuko kwenye mfuko, tunapeleka fungu la kumi kanisani kwa uaminifu. Tulipoanza hivyo, aisee, walio mpendwa, kumbe Mungu ana hazina. Yaani tukaanza kumuona Mungu kwa viwango vingine taratibu, haikuwa haraka, ilikuwa polepole, hatua kwa hatua. Kumbe Mungu alikuwa na mpango mzuri na mimi alikuwa yaani mimi ndio nilikuwa nimejizuilia tu kama wewe ulivyojizuilia leo. Mungu ana mpango mzuri na maisha yako. Mchungaji Agnes hawajanielewa. Hivi nani tuko naye pamoja? Ngoja nikupe mfano. Yaani nataka leo mnizoee muelewe namna yangu ili kesho tukiendelea unaelewa, sawa? Nimesema hivi, pole pole, hatua kwa hatua. Unajua kilichotokea kanisani, wapendwa huko kanisani huko. Wakaanza kusema huyu jamaa, wakamfuata kabisa baba askofu. Huyu jamaa alikuwa na kitu, yeye na mke wake. Sasa leo ametupika namna hii. Mchunge ni Freemason amejiunga. Yaani sisi tumejiunga na ufalme. Hawajui tulipopambana kujiunga na ufalme, wakaenda kwa baba askofu. Yaani mchunge huyu jamaa amejiunga na nani? Na Freemason. Na kweli ukiniangalia, so unaweza kusema ubaba. Unaweza ukajaribiwa. Ninachokufundisha ni cha kweli na Mungu yuko hapa ni shahidi, Roho Mtakatifu yuko hapa ni shahidi. Kwanza mimi sijawahi hata kuhudhuria kwenye Freemason wala sijui hata kanisa lao liko wapi. Wala mimi sifuatiliaje hata kuuliza. Yaani hata kujua habari zao. Kama wewe unajua ni wewe na sitaki hata uniambukize. Itakuwa ya kwako. Nikueleze ukweli, mimi sitaki habari za, nataka unieleze habari positive kwa habari ya ufalme. Uniambie kuna kiwanja kiko mahali fulani bwana, tunataka kujenga kanisa. Hizo nitakuelewa. So unaeleza habari, unajua siku hizi duniani imechanganyika. Nikikusikia nakwambia na wewe na mchanganyiko wako rudi. Na wewe ukachukue uwe tajiri. Si uende, kwa nini unihadisie? Kama unajua sio ukachukue. Tuko pamoja wapendwa? Hebu njoo, nani wameoana hivi karibuni? Ngoja mnielewe tu. Kuna mtu hapa karibuni ameoana hivi karibuni, mtu na mke wake mko hapa. Hebu njoo. Faraja na mke wake yuko wapi? Umetajwa huko, njoo basi chapu.
Mke wangu ametoka kidogo.
Nani yuko na mke wake hapa? Kijana hamna. Basi mke wangu labda. Ah, siwezi kuwatolea. Katibu. Nani? Ah, huyu sawa. Lakini sio baba. Baba hapana. Mke wako yuko wapi? Njoo tu, njoo tu. Njoo tu mama. Ni mfano mzuri. Sikiliza wapendwa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Unajua nimepewa kipindi cha mchana, kwa hiyo niko makini sana kuhakikisha leo, yani hakuna kitu chochote kitakachopotea. Maana mimi ni mwalimu. Huyu bwana anaitwa nani? Frank. Mama. Yaani nina rafiki yangu mmoja nimemfundisha leo ni tajiri. Muulize mke wangu kweli, sio tani, anaitwa Frank. Ni mtu msikivu wa tea fulani. Sijui kama na wewe uko hivyo. Wafuatiliaje tena na wako makini. Kweli nakwambia, na nimemjana alikuwa zero. Leo na siku moja ukija nataka kuonyesha ili nisipoteze muda. Sasa Franki wakati ameenda kuchumbia, halo kule nyuma mnasikia? Wakati ameenda kuchumbia, sawa? Ameenda amechumbia vizuri, ametoa mahari. Wakati huo kumbe Franki bwana mtumishi wa Mungu, Mungu amembariki. Tuko pamoja? Franki huyu ana nyumba, amejenga karibu tatu, sebule, Na nini? Jiko liko pale, ukiingia unaona kitchen pale, unakunywa chai safi kabisa. Anayo. Lakini zaidi ya hayo, Frenki huyu Mungu amemjalia ana account benki. Imetoka kabisa Frenki nani? Sasa juzi tulikwenda kuangalia, yaani kabala sio kabaya. Kako kako tu, ingawa ni kamshahara kanapita, lakini anajitahidi. Anamtumikia Mungu kaanga kwa hivyo. Sasa huyu mama alipochumbiwa anakuja kwa Frenki. Unaona hiyo? Frenki ana gari, ana nyumba, ana nini. Mama alipofika, wakati huo anajua kabisa nimechuma tunda langu limekaa vizuri. Wameunganishwa kwa madhabahuni kwamba ni mwili. Mama anafika nyumbani. Nataka nikwambie, anapofika ile akaunti ya benki inakuwa ya nani? Yaani kuna kitu hamnielewi. Nimekuambia Frank ana nini? Na kuna vihela kidogo viko kwenye akaunti yake. Mama nani huyu dada, sasa sio mama, dada alipoolewa anakutana na anamwambia, kadi yako ya benki iko wapi? Ina shilingi ngapi Frank mpenzi? Halo? Anamwambia mke wangu hivi na zile tulizochangiwa za harusi zimekuwa total amount hizi hapa. Alafu pale nje kuna usafiri, kaistika amepaki pale, kanapendeza, kana muziki ndani, nyimbo za Injili. Alafu nyumba ndio hiyo. Niambieni, unaweza nani mama? Faith, sasa mbona majina ambayo ni ya nyumbani? Faith atajitenga na hizo vitu. Yaani ndo anadhamia kwamba yeye ndo msemaji mkuu. Yaani ukija sasa kwa zima gani? Uongo mama. Yaani anakuwa msemaji mkuu pale nyumbani kwamba ukija kwa zima gani mpaka mama athibitishe kwamba nani huyu ananunua gari? Mama ndo anasema nani? Angalia angalia madereva wako, mimi akaona nimekutana nao lakini angalia. Usiwape gari mimi bila hujaniambia. Frank alikuwa huko nyuma alikuwa anatoa hiki na hiki. Mama alipoingia, mama akawa mmiliki pamoja na nani kwa kifupi? Kumbe unajua kuitikia hiyo. Akawa mmiliki pamoja na nani? Yaani mmefanya vizuri. Sasa unapompokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, alikuwa anamiliki nini kule mbinguni mpaka duniani? Hapo sasa sauti imepungua. Mbona napendeza? Naomba mrudi. Naomba asante. Narudia kwa point. Narudia. Yesu Kristo ameacha mbingu akaja ulimwenguni. Yeye ni nani? Ni Mungu ambaye ufalme wake ni wa mbinguni na ufalme wake ni wa duniani. Huyo Yesu ndio tunayemsema. Wewe unapompokea, sisi ni bibi harusi wake. Kama sisi ni bibi harusi wake, kama huyu alivyokuwa bibi harusi wa huyu, tunapoingia kwake tunamiliki vichache, tunamiliki tu kimoja, tunamiliki tu vile ambavyo tunavitaka sisi, tunamiliki vile tu ambavyo tunavichagua. Unapoingia kwa Yesu Kristo, umiliki wako unakuwa wa mbinguni, na ndio maana tuna uhakika wa kwenda kukaa na yeye, lakini pia kwa vitu vya duniani bado tuna uwezo wa kuvimiliki katika jina la Yesu. Hamjanielewa? Yaani nataka uharibu akili. Kama nilivyoharibu na mimi akili zangu zilivurugika nilipojua habari hizi na siri hii kwamba mimi ni bibi harusi wa Yesu, wa Bwana. Sisi wote hapa ni bibi harusi wake. Hamna cha mwanaume wala cha mwanamke. Sema sisi ni bibi harusi. Sijifanye hapa kichwa sijui nini. Kwa Mungu hamna cha kichwa. Kwa mke ndio kuna mambo ya vichwa. Huku ndio kuna mambo ya vichwa. Kwa Bwana sisi ni bibi harusi. Tuko kwake kama bibi harusi wake. Alivyo navyo Bwana wetu ni mali yetu. Na ukitaka Ndio. Astahili mwana-kondoo aliyechinjwa. Yaani mama mkurugenzi, unapoenda kwa haraka unanichanganya. Sikiliza, watu maelfu, ukisoma mstari wa 11 anasema watu maelfu wamekusanyika pale. Na mstari wa 14 anasema wakisema nani? Kwa sauti kuu kwamba anastahili nani? Mwana kondoo aliyefanywaje wapendwa? Aliyechinjwa, aliyetolewa pale kwa gharama kwa sababu ya Joshua na wewe. Ehe. Anasema yeye ndo anastahili kupokea nini? Hiyo sema moja. Haya. Na utajiri sema ngapi? Mbili. Haya. Na hekima sema ngapi? Ehe. Na nguvu sema ngapi? Ehe. Na heshima sema ngapi? Ehe. Na utukufu sema ngapi? Ehe. Na baraka sema ngapi? Yesu alipochinjwa, alipoenda kuzimu, akachukua na funguo za kuzimu na watu wengine kule wakafufuliwa, yani ikatokea vurugu na akadaka mambo saba, akatoka nayo akaenda nazo wapi? Unaona sasa? Ndio shida iko hapo. Yaani amani jamani. Yaani wapendwa, shida iko hapo. Eti akaenda nazo mbinguni zikafanya kazi gani? Wakati Joshua mwenyewe yuko duniani hajaondoka. Joshua mwenyewe mama mkurugenzi, hebu niambie, hajaondoka, yuko duniani. Unapompokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, anasema wanafanya makao wapi? Anaingia na mambo mangapi? Kwani utaabike? Utajiri uko ndani, uweza uko ndani, nguvu iko ndani, hekima, heshima, nini? Nini kingine? Baraka ziko ndani yako, ziko ndani yangu. Tulipojua hiyo siri, tukasema haiwezekani. Na leo nakutangazia mtu wa Mungu mahali hapa, haiwezekani. Yesu hajaja kucheza, hana ubaguzi, haangalii hali ya mtu. Yeye anataka mtu anayesikia neno, neno awe Mungu. Akiwa Mungu kwako, anakubadilisha, unakuwa mtu mwingine, unafanania ufalme. Akaingia na mambo saba ndani yangu. Alafu leo niambie eti ndio hivyo nimekuambia, ule huyu mama hapa, huyo dada wakati anaolewa anamkuta jamaa na nyumba, ana gari. Alipoingia huyu bwana atamwambia ondoka hapa, maana nyumba sio kwako. Yaani uelewe. Kwa hiyo Yesu wewe alipoingia kwako akakwambia uweza sio kwako. Akakwambia utajiri sio kwako. Akakwambia baraka sio kwako. Shida ni kwamba anajibu hapa. Yaani hapo mnakuwa chini. Lakini sasa hivi kwa huyu mama mnajibu. Halo. Uko vizuri mpaka hapo? Tuendelee. Nimepewa dakika zangu za kutosha tu, nitazimaliza sasa hivi mpendwa, tuagane. Sikiliza. Kutoka 8:20. Kutoka 8:20. Nisikilize tu, andika tu Kutoka 8:20 alafu nitakwambia. Kutoka 8 au kutoka mlango wa 8 mstari wa 20. Biblia inasema Kutoka mlango wa 8 mstari wa 20. Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema, usimame mbele ya Farao. Angalia, atoka aenda majini. Kamwambie Bwana asema, wape watu wangu ruhusa waende zao ili wanitumikie mimi. Mstari wa 24. Kutoka 8:24. Naye Bwana akafanya hivyo, makundi makubwa ya manzi. Sikiliza, akakataa kuwatoa. Bwana akafanya hivyo, makundi makubwa ya manzi yalimiminika katika jumba la kifalme la Farao na katika nyumba za maafisa wake. Pia nchi yote ya Misri ikaharibiwa na manzi. Akakataa. Na kwa nini nakupitisha kwenye mstari? Wakati mwingine baba mchungaji, tunataka tu kuweka dirisha hapa kanisani. Ukishasikia kuweka dirisha kanisani, wewe unaondokaga kanisani mpaka dirisha ichangwe iwekwe, unarudi.
Yanatuma. Yaani huko unakoenda, hatuna shida na wewe. Utakuja kutuhadisia. Mkurugenzi atakuja kutuhadisia manzi, utashangaa anakuja huko yameamriwa. Manzi inaweza ikawa chochote kile. Mpendwa, wewe hata kama hauna, mwambie baba mchungaji, tumwamini Mungu. Mimi nitatumia nguvu zangu, nitatumia uwezo wangu, nitatafuta kila mahali. Unajua nini ninachopata shida? Yaani ukiuma hata kichwa utaenda kukopa kapana. Lakini kija kwa habari ya ufalme, huwezi kukopa kwa ajili ya hicho hicho kidogo ukakopa kwa ajili ya Mungu, hata kama ni elfu. Hakuna. Yaani utabaki ulivyo. Wapendwa, tumeng'ang'ana usituone hivi. Maombi pamoja na kupinga roho ya Farao ambayo inazuia mali ambazo Mungu amenipa isije kumtumikia Mungu. Na wakati amekwambia na nini? Jumanne, maana Jumatatu unapata nini? Hekima, nani uweza. Jumanne unapata nini? Utajiri. Jumatano unapata nini? Alhamisi, siku saba za wiki kuna neno la Bwana. Utajiri unatoka kwa Bwana. Yeye ndiye anatupa nguvu ya kupata utajiri. Hiyo nguvu ya kupata utajiri unatoka kwa nani? Kwa Bwana. Eti leo nazuia nguvu nazo zinachukuliwa na manzi. Nani mkurugenzi siku nyingine msiniite. Yaani kuna mtu ameniangalia vibaya. Mimi sikutaka kutaka. Yaani hapa leo tutapona. Manzi tunayaondoa, vizuizi vyote vya vyura havitakuwepo. Yaani havitakuwepo katika jina la Yesu. Unajua kwa nini? Kwa sababu umeelewa na tumebadilika. Ilikuwa hujaelewa. Na Mungu akiona leo umeelewa na ukaanza kubadilika kwa hicho kidogo ulicho nacho, utashangaa. Kesho utakuja na mkono wako, unakuja kutoa sadaka, sema hapana, ni wa Bwana. Yaani unamfikisha tu hapa magonjwa yanaondoka. Nakueleza. Hii ndio ilikuwa imekufunga tu. Yaani wamekasirika Maroi. Sikiliza mstari wa 25. Kutoka 8:25. Anasemaje? Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia, enendeni mkamtolea Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii. Farao anaanza kutoa nini? Farao anaanza kutoa nini? Tuko pamoja kweli? Upande uje, Farao akaanza kutoa nini? Sema masharti. Farao akaanza kutoa. Farao ujue ni pepo wachafu wanaoleta uharibifu kwenye ufahamu zako na kuona kwamba eti mchungaji tu anataka hizo sadaka. Nani amekudanganya? Unanielewa mpendwa? Anaanza kuleta masharti Farao. Unajua nini? Hakuna mtu anakanyaga waya. Sikiliza wapendwa. Anaanza kutoa masharti. Msiende kutoa sadaka huko mnaposema mnaenda. Toeni sadaka ndani ya nchi hii. Kwani Mungu alisema watoe huko? Alisema waruhusu watu wangu waende wapi? Wasafiri waende nje ya huo mji, waende wakaniabudu. Tena sio kutoa sadaka, wakaniabudu. Waruhusu wanangu wakaniabudu. Masharti yanaanza. Usiende mbali. Kwa nini? Hataki waondoke, hataki wachukue vitu wakamsubiri Mungu wao. Hataki Farao. Anazuia. Nataka nikwambie leo Ibilisi ametukalia sisi waamini, washirika, tumeokoka. Una miaka miwili, una miaka mitatu, una miaka 10 ndani ya kanisa la Mungu. Hakuna mabadiliko kama ya kwangu. Maamuzi bwana. Tuweke maamuzi mchungaji. Kabisa, na leo nataka maamuzi. Unakaa. Wewe mchungaji kuchungeni wangapi? Asante baba, watano. Hajitokezi, anakuahidi tu. Na nini? Kuna roho inayotufuatilia. Na tusipoipinga na kuing'oa kwa mamlaka tuliyopewa, kwa namna ambayo Yesu amekaa ndani yetu, wapendwa, hatujamtumia Yesu vizuri, Roho Mtakatifu hatujamtumia vizuri. Shida tunaenda, yaani una roho wa Mungu, alafu unaenda kwa akili yako. Yaani ukishampokea roho, akili na fikra na moyo wote unamlingana Mungu. Ndio maana nasema mheshimu Mungu. Ukifika hatua ya kumheshimu Mungu kwa mali zako, ujue roho Zuia. Ngoja nikwambie wapendwa, mimi nazungumza na watu hapa ambao uwezo wao sio mkubwa, najua. Lakini mpendwa, nimekupa mfano wa kibubu. Ikawa ndo tunaweka sadaka zetu na mafungu yetu ya kumi. Tunaweka humu. Mke wangu alikuwa anauza dagaa, nyanya na mkaa. Mimi naenda porini. Wewe unaona mweusi? Sasa fikiria ninapolita mkaa porini namletea mke wangu auze. Nilikuwa mweusi kiasi gani? Yaani hapa kwa sababu ya kunywa soda Fanta. Yaani nakwambia kweli, Mungu ni shahidi. Kwa sababu ya kunywa soda Fanta, sasa hizi fizi ndio yaani ndio unaniona, yaani huku kwingine. Lakini mke wangu akanikubali hivyo hivyo. Yaani singekuwaje leo. Sikiliza mpendwa, tunauza mkaa, tunauza nyanya, tunauza dagaa, mke wangu anauza, namletea nauza. Tukatunza kwa uaminifu. Mimi sikuwahi kupewa urithi na baba yangu mzazi hata mia, ila kwa maombi ya watakatifu na watumishi wa Mungu nimekuwa mtu wa tofauti, na baada ya kubadilika na kugeuka na kulishika neno, nikasema hivi, hili neno na mimi na mimi na hili neno, kama ni kuzama nitokea upande wa pili, wacha hivi. Wapendwa, hata sijaenda mbinguni asi nikaanza kulala. Tumshangilie basi Bwana kwa hiyo. Maana mchungaji nishaamua, yani iwe nimepanga, maana hata sikujua Mungu angekuja kunibariki. Sikuwahi kuota. Wala hata sijawahi kutabiriwa. Kwa hiyo nilikuwa mimi sijui nini itatokea mbele. Lakini nilikuwa najua tu kwamba swala la kukaa hapa duniani ni fupi. Parapara inaweza kalia. Unajua sisi tulikuwa kwenye ile mkutano wa kina Moses Kolola na mzee wetu nani mzee Lazaro na ule mzee wetu Kiwia. Ndio ilikuwa mikutano inaendeshwa pale. Yaani ilikuwa tukienda kwenye mkutano, ukirudi yaani unasema mama sasa kwani tulioana? Mbona kama yaani kesho asubuhi barabara inalia. Yaani wale wazee, yaani ilikuwa tunaokoka, yaani leo jana tumeokoka. Yaani tulishaokoka. Lakini tulikuwa kwenye mkutano tena tukaenda tukaokoka. Siku ya pili tena tukaenda kwenye mkutano, unaenda tena unatoka mbele. Yaani nani amekutanaga na wao wazee? Yaani muelewe point. Yaani simama nazungumza. Yaani muelewe point. Ilikuwa wale wazee wakisema hiyo. Yaani mzee nani? Mzee Lazaro sasa na jicho lake fulani hivi. Akinyoosha yu hai hivi. Yaani unaona kama yaani ilikuwa sisi tunaangalia huko juu. Yaani kama ile ndo anashuka. Kulikuwa na hali ya uwepo na nguvu ya tofauti ambayo leo tumeipoteza, mimi sijui imeenda wapi. Yaani nilipokuta hapa sasa hivi tunaabudu hivi, asa nilijisikia tena kufarijika. Nilipokuta mchungaji anamalizia. Kwa kweli niwaambie wapendwa, nimejisikia kufarijika, nimejisikia mbona kama tunarudi mwanzo. Niwaambie wapendwa, tungeshikilia huu moto huu tunaoambukizwa na watumishi wa Mungu hapa. Nataka nikwambie tungekuwa watu wa tofauti. Yaani uko kwa nyumbani wewe ukiweka mikono kwa mtu anapona. Sio hata nimeenda huko hapa. Nilikuwa nazungumza nini hapa? Yaani nimetoka kwenye Mbele ya Farao mwambie Bwana Mungu wa Waebrania. Mungu anajitambulisha kwamba ni Mungu wa Waebrania, asema wape watu wangu ruhusa waende wanitumikie. Sikiliza hilo pigo la saba Kutoka 9:24. Anawaambia mvua ya mawe ikanyesha na radi ikamulika pote, ikawa dhoruba kutisha ambayo haijakuwako katika nchi ya Misri tangu nchi hiyo iwe taifa. Radi. Sasa Kutoka 10:9. Kutoka 10:9. Musa akamwambia, tutakwenda na vijana wetu, tutakwenda na wazee wetu, pamoja na wana wetu na binti zetu, pia pamoja na kondoo zetu, ng'ombe, mbuzi, farasi na punda, kwa sababu tutaadhimisha sikukuu kwa Bwana. Sikiliza mstari wa 11. La hasha, nani anajibu? Kutoka 10:11. La hasha, wanaume peke yao na waende wakamwabudu Bwana, kwa kuwa hilo ndilo Sikiliza. Mstari wa 12. Basi Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya Misri ili kundi la nzige liweze kuingia juu ya nchi. Mapigo yanaendelea. Anasema juu ya nchi na kutafuna kila kitu kiotacho katika mashamba na kila kitu kichosazwa na ile mvua ya mawe. Yaani mvua ya mawe imeharibu. Sasa vile vinavyochipua, nzige wanatumwa, wanaharibu. Mstari ule wa 22 kwenye Kutoka 10. Kwa hiyo Mose akanyosha mkono wake kuelekea angani na giza nene likafunika pote katika nchi ya Misri kwa muda wa siku 3. Fikiri. Hakuna jua, hakuna mwanga wala nini, giza. Farao akamwita Musa na kumwambia, haya nendeni mkamtumikie Bwana kondoo zenu na ng'ombe zenu. Sikiliza, anasema hapa mstari wa 24 Kutoka 10:24. Namalizia ndio maana naenda haraka kidogo. Anasema Kutoka 10:24. Farao akamwita Musa, ehe. Sikiliza, sema ehe. Na kumwambia, haya nendeni mkamtumikie Bwana kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe. Yaani baba, mama na watoto waende wapi? Upande huu. Baba waende wapi? Kumwabudu nani? Pale nyumbani baba anakuja, mkurugenzi, mama anakuja. Wangapi yuko na baba na mama? Mtumishi wa Mungu ameshaonyesha, baba hapa ameshaonyesha, mtumishi wa Mungu yuko hapa ameonyesha, na mimi niko na mke wangu na nani. Na sasa hivi watoto wanakuja, mnawaandalia wako wengine pale nje, mnawaandalia tena, unakuja kuomba na sadaka huko kanisani. Mama, uliniacha saa ile, hujanipa sadaka, mpaka watu wanasikia. Yaani nyumbani umemwacha mtoto, hujampa nini? Lakini angalau anakuja. Lakini wale wanyama wafanyaje jamani? Wabaki. Yaani zile mali zibaki. Kwa hiyo na wewe akaunti yako ya benki imebaki wapi? Zile vitenge ulizoweka kwenye kabati zimebaki wapi? Haya, na zile viatu na ule kuku na kondoo, hapo unakuja mikono hauna nini? Huko hawapo, ila baba anakuja kanisani, mchungaji anawaona kweli na anawatia moyo na anawaombea kwa jina la Yesu barikiwe. Vipi wakati zile zilizobarikiwa kule nyumbani haziji? Wewe sasa umevuna mpunga, kwani ukikoboa ukaleta kilo 2 ndio sadaka yako kwa kuwa una hela? Kwani kuna kosa? Lakini usije mikono wewe kaja na kilo 2 kule 5, mbona pesa kwa kilo ngapi hapa? Zikiuzwa hazijawa fedha, lakini zimebaki wapi? Ila baba na mama na watoto, Herode na ndiye Farao amefanyaje? Amewaruhusu. Ndio maana nataka kupinga roho ya nani? Kwa sababu mmeruhusiwa baba na mama na watoto, mje wapi? Hamnielewi? Hebu sikiliza mfano. Hebu nyosha mkono hapo. Sikiliza. Mtoto mmoja. Jamani, lakini jamani watoto. Wakati Mungu amewapa watoto. Barikiwa na Bwana. Sasa baba akamtuma akamwambia, nenda pale ndani, pale chumbani, mchungaji Agnes. Nenda pale chumbani kaniletee nini? Sadaka. Nimeweka pale kitandani. Mtoto akaenda. Baba ametuma sadaka. Kucheki hivi. Hakuona sadaka. Akarudi. Akamwambia baba, mbona pale sijaona sadaka? Akamwambia pale kitandani kuna fedha nimeweka hapo, kuna sadaka ziko hapo. Angalia pale pembeni. Akaenda tena mtoto akarudi. Baba, mbona hamna? Kumbe pale kulikuwa na nini? Na noti za 10,000 10,000, 5,000. Agnes ameshanielewa. Mchungaji ameshanielewa. Wewe huko bado hujanielewa. Eti umeelewa? Yaani mtoto amesha Lakini haoni. Wako anaona. Watu leo. Ikabidi baba akafikiri hela zimechukuliwa. Yaani baba akitoka sijui anajua ile pale sijui mama ameshapitia au nani jamani. Kuna mama namna hiyo kwani? Hamna. Mke wake hawezi pitia. Basi bana akakimbia. Akakimbia. Kucheki akakuta hela vile vile. Akamwambia wewe nani fulani? Simtaji jina maana sasa hivi akafanana na jina la mtoto wako. Mbona fulani? Mbona hizi pesa hizi hapa nimekutuma? Akasema, baba, kwani sadaka ndio hizo? Sadaka si unalipaga ile mtoto anasema ile nani ile urudi kwenye chenji ya nani ya mkate. Na hiyo roho wapenda tunacheka. Ngoja nikwambie, nataka nikuondoe kwenye haya mawazo. Unajua kwa nini? Kwa nini na mimi nilikuwa mgumu kutoa? Kwa kuwa baba yangu hajawahi kunifundisha. Baba yangu hakuwa mtoaji huko nyuma kabla hajaokoka, na yeye sasa akaingia kwenye wokovu, hajui mambo ya sadaka, akashindwa kutufundisha. Tumeshakuwa watu wazima, hatuvunjiki, tukivunjika tunavunjika. Sasa ndio hivyo vile inatokea mpaka kwa watoto wangu. Mimi ilibidi nikae chini na mke wangu tuwafundishe namna ya kumtumikia Mungu na mali zetu na mali zao watakazozipata baadaye, hata baadaye sisi ufalme wa Mungu endelee kujengwa na kizazi kinachokuja nyuma. Lakini leo watoto mmewafundisha nini? Mmewekeza nini? Ndio maana mnakuja wote baba na mama, lakini mali imeacha. Mtoto hajui kama ile ni vitu vya Mungu. Amekuja, umekuja kanisani na baba, hajui kama kule nyumbani hizo vitu vingine vilivyobaki, nyumba, kiwanja alichopewa, mifugo, hajui kama ni mali ya Mungu. Hamjawahi hata kumwambia. Haoni mkibeba. Yaani ukikuta mimi na mke wangu tunapohangaika pale kubeba, yaani mke wangu anashughulika na mifugo, tunachukua maziwa, tunachukua mayai, kuku, mara amekimbia amekata ndizi, weka kwenye gari, bahasha tunazo, tunaenda nazo kanisani. Hatumwangalii mshirika, hatumwangalii mchungaji, tunamwangalia Mungu aliye hai, kumwambia Mungu, wewe ndiye uliyetubariki. Hatumwangalii mtu sisi. Tulienda kanisa moja, tukatoa sadaka. Sisi tunatoa kwa bahasha. Tumejifunza na kufunulia tu hiyo, tupata muda. Tunatoa kwa bahasha. Na tunafundisha Bethel, ukija pale kwetu tunatoa sadaka, tumejifundisha, yaani tumejifundisha. Sasa kwa sababu sasa sadaka ya Jumatatu mpaka Jumamosi sio kitu cha kupeleka nimekuja. Mimi naenda kusherehekea Bwana. Wiki hiyo nimeshinda eti. Wiki hiyo ni mapambano eti. Wiki hiyo nimeipiga roho ya Farao eti. Nimekataa umaskini. Nimekataa nisiende nyumbani mwa Mungu mikono mitupu. Ni vita. Nitakufundisha sadaka ni vita. Maombi sio vita, mpendwa. Sio vita. Unakuja hapo kalala, unaendelea kulia na utatoka. Wewe ngoja uguswe kwenye hazina. Iambatane na yale maombi. Yaani unganishwe. Yaani operation ifanyike kati ya sadaka na maombi iambatanishwe. Alafu hamna sindano ya ganzi. Yaani bora upigwe ganzi uende unachukua na hapa nimeshakufa nusu. Ngoja tu niende. Hamna. Unaenda ukiwa na macho, ukiwa na uhai, ukiwa na sherehe mbele za Mungu wako. Yaani kwa moyo wa nini? Wa kupenda. Wangapi wanampenda Mungu? Si unaona eh? Unajua huo upendo huo wa Mungu ndio nataka kuona mpaka kwenye alafu bwana makanisa wana tunatengeneza chombo vya uhakika vya sadaka, alafu njoo hesabu baada ya ibada njoo hesabu. Tunaona hii? Yaani ukienda kila kanisa kuwaambia wachungaji, hata ukija Bethel sio tumeanza vikao. Yaani vyombo vya sadaka vimetengenezwa kwa uhakika. Hata kumshawishi mshirika kwamba hata uoni mahali unakupeleka pale jamani. Bado unakuja umekuja bado ni 500 na hivyo tangu Jumatatu mpaka Jumamosi umekula vizuri na saluni umeenda umetumia elfu hizi. 3,000 mimi nataka tu ni au huko unatumia 3,000 kwa mimi. Mimi namtaka yule mama wa kule nyuma kabisa. Yule ananiangalia. Yeye anatumia 3,000 bwana. Sasa hata hiyo 3,000 hajatoa 1,000. Yaani kwamba yaani mbele kwake ni ya thamani. Yaani kukutana na yule mwanamke ambaye historia yake imeandikwa mpaka leo kwenye Biblia. Aliyenunua.
Mafundisho yasiishie leo, mpaka leo tunamsema. Yuko wapi mwanamke ambaye atatoa mpaka ile senti yake? Yesu amenikumbusha Roho Mtakatifu. Hivi unajua hajawahi kuja kwenye chumba cha maombi. Yeye anataka maombi mlimani. Lakini kuja kwenye chumba cha maombi, labda tu nikakuta kina Petro kaambia, mbona mmelala hata mwezi? Lakini kwenye sadaka alikujaga hapo akasimama. Kina Joshua na vitambi vao wakapita. Nani mwingine akapita, tukatoa change na pesa zimebaki nyingi. Lakini akapita mama mmoja ametoa senti yake ya mwisho na nauli imeishia hapo na chakula cha mchana kimeishia hapo. Na mpaka leo tunamsoma. Yuko hapo mwanamke ambaye tutamsoma, hata kama utaandikwa kwenye Biblia hii hutaandikwa, lakini siku moja vitabu vitafunguliwa. Kwenye ufalme wa Mungu vitabu vitafunguliwa, mpendwa, nakwambia. Yaani hatuandikwa hapa tena tutoe ushuhuda, tutatoa ushuhuda kwa kusimama madhabahuni, lakini siku moja vitabu vitafunguliwa. Jina lako litakuwepo. Jina lako litakuwepo. Vitabu vitafunguliwa. Joshua yupo. Wewe upo. Kwamba umefanya kumbukumbu. Hizi feni nani ameweka hapa kanisani? Hii dari nani amemaliza? Nani ameweka madirisha? Hizi sadaka za tiles. Hivi vitakumbukwa? Au ni maneno tu? Mpendwa, kesho nitakufundisha kitu kimoja hivi. Nakwenda kumaliza. Baki dakika chache. Kuna watu hapa wanajua kuwasema mchungaji na mke wake. Alafu nakuja tunaleta sadaka. Huku jana umemsengenya. Simuelewi hata yule mama. Simuelewi hata yule mchungaji. Simuelewi sini. Alafu naleta sadaka imeliwa. Na mchungaji kaambia mkate paka siagi kula. Imeliwa. Baraka haiji kwako. Huwezi kutoa sadaka kwa mafuta ambayo Mungu amempa dhamana kwenye madhabahu kwa niaba ya Mungu. Azipokee sadaka zako, alafu amwambie Mungu, hizi ni jasho za wateule. Hii ni uhai wa wateule. Anakubariki, alafu wewe umemsengenya jana. Na Wakristo nao wameingia kwenye hizo tabia. Kwa nini uponi? Sasa mchungaji yule msengenya ukaleta sadaka. Alafu tena umemsengenya na umetoa sadaka. Alafu tena anakuombea. Acheni unafiki. Acheni hiyo kitu, hamnaga. Sio kwa huyu Mungu. Tuwe watakatifu kama alivyo mtakatifu. Tupige hatua ya mabadiliko katika Mungu ili tupokee muujiza wa baraka, uweza. Nimekutajia mambo 7 ambazo zinakulinda Jumatatu mpaka Jumatatu ukimpokea Yesu Kristo. Leo ya mambo 7 yafanye kazi. Na leo niwaambie, mpaka wachungaji wameingia kwenye jaribu. Hawatoi na wao mafungu. Imekuja kitu kinaitwa nini? Yaani si waaminifu. Yaani hela zina divert kwa namna ambayo sio sawa. Yaani imeletwa jambo ambalo inataka uaminifu tu kidogo, kanisa lako lipae. Leo kanisa wachungaji wengine wamefanya kanisa liwe zezeta. Halieleweki. Tunapiga back time kwa sababu ya mtu mmoja, mchungaji ambaye yeye anatoa maono, alafu yale maono anakuwa nyuma ya yale maono. Tuko pamoja wapendwa? Lazima tubadilike. Vinginevyo adhabu hizi za kina Farao zitatufuata. Leo unaweza usione nzi, lakini kuna vitu vinafanana na nzi. Nzi ni kitu kinachonuka, yaani unaonekana wewe ni unanuka. Ukipita mbele za watu una thamani. Yaani umeokoka na Yesu wako, lakini watu wanakudharau. Jiulize kwa nini? Kumbe fungu la kumi huko haisomi. Na unapata kidogo kidogo kidogo. Unauza hizo viatu, unauza soksi. Unapata vihela kidogo kidogo, lakini kutoa hicho kidogo ili Mungu afanye benka utoke kwenye hiyo hali, akupe biashara kubwa, umekataa. Kimya. Sikiliza wapendwa. Hakuna namna tunaweza kujitetea kwa namna yote kama tusipopinga roho ya Farao. Anayetaka kwamba waende wa baba, waende wa mama, Lakini mali, kondoo, kwa lugha nyingine, wabaki. Wabaki wapi? Kwa Farao. Farao ndio maana tunasema Misri. Misri ni nchi ya uovu. Sasa kama vibaki kwa waovu. Na leo nataka nikwambie, hivi unajua mlevi akienda baa anarudi amelewa. Hana hela lakini anarudi amelewa. Yaani una kaushirika fulani sitaki kuitetea ya ujinga. Lakini sisi wapendwa, yaani kuangaliana sisi kwa sisi, kutiana moyo kwa sisi kwa sisi. Kumwambia mwenzako tu umekosea kidogo, rudi hivi, anakuwa mkali. Unajileta wewe wa kiroho. Umefanana na mchungaji wako. Umetoka wapi? Naomba tupone. Yaani ukinikuta mimi nimekuwaga polisi. Yaani nikimkuta mtu anamsema mchungaji yoyote kanisani. Sisemi kwamba unavua wokovu, ila ataelewa. Nakwambia. Yaani nakwambia huyo atahukumiwa na Mungu. Mimi kwanza hesabu kanisani waga eti naenda kutaka mahesabu, eti umetoa sadaka mwaka mzima, hatutoe taarifa ya pesa. Nipeleke wapi? Napeleka wapi taarifa? Ni kazi yangu. Wapendwa, ni hivi. Yaani mimi natoka fungu la kumi tunatoa tunakazana mke wangu kwa namna yoyote. Na sio kiasi kidogo, huku Mungu alivyotubariki tunapeleka. Sihitaji kujua imefanya nini. Anajua mchungaji, yeye na Mungu wake. Ukisoma kitabu cha Yeremia mlango wa 3 mstari wa 15, anasema nimewaleta wachungaji wanipendezao moyo, akawaweka katikati yetu. Kwa hiyo wamempendeza nani? Mungu. Akaweka kunichunga mimi kwa maarifa na nini na ufahamu. Ndio neno la Mungu linasema hivi. Inatosha mimi kupokea maarifa, inatosha mimi kupokea ufahamu. Hayo mengine huku nyie daima. Mimi nakueleza maisha yangu. Sijui kwa nini Mungu amenipa kukazia. Sasa niendelea hapo chini, nitamalizia kesho. Ameendelea, nitakupa kwamba kuna vipengele vitatu ambavyo nitavifafanua, utaviandika. Kwa sababu ya muda wetu, naomba niishie hapo kwa leo.